Alquranu wassiyamu yashfa'ani lilabdi yauma alqiyama. Yaqulu siyamu ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwata fashaffi'ni fihi, wa yaqulu al-Quranu mana'tuhu an-nawma bil-layli, mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi, fayushaffa'an. Mtume anasema Qur'ani na saumu, hivi vitu viwili vitamwombea mja mbele ya Allah siku ya Kiyama. Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimemnyima usingizi huyu usiku, acha nimwombee, nipe nafasi. Saumu itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimemnyima chakula huyu, manatuhu taama washahwata, si chakula tu na starehe zake zote mchana kutwa, fashafini fi, nipe nafasi nimwombee, yani msamehe. Yani hawa ni maadvocate wako wawili weledi, ni mawakili wako watakaosimama mbele ya Allah siku ya Kiyama, wamweleze Mwenyezi Mungu kwamba wewe ulikuwa ukishughulika nao, wewe na mimi. Ay Rabb, ewe Mola wangu. Saumu hiyo inasema manatuhu at-ta'ama wash-shahwata bin-nahari fashaffi'ni fihi, nimemzuia kwa chakula, kinywaji, matamanio, starehe zake zote amezifunga kwa ajili ya kukutii wewe ya Rab. Fashaffi'ni, nipe nafasi ya kumwombea. Wayaqulu alquranu, na Qurani nayo iseme, imwambie Mwenyezi Mungu, manatuhu naum, usiku kucha huyu alikuwa halali, unamwona kakamata Qurani yake anasoma. Na hapa inakwenda kutuonyesha hata utukufu wa kusoma Qurani wakati wa usiku. Na Allah katika aya nyingine sema wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Qur'ani ya alfajiri, Qur'ani ya usiku. Wakati gani wewe unasoma Qur'an, iwe mchana au usiku? Kama tutajipiga tathmini, wengi wetu mchana kutwa tuko kwenye mawaqi'u tawasul, social media. Asiyekuwepo kwenye Facebook yuko kwenye Twitter, asiyekuwepo huko yupo kwenye TikTok, asiyekuwepo huko yuko kwenye WhatsApp, asiyekuwepo huko yuko kwa mitandao anayoijua yeye, lakini anasema napoteza wakati nipate kuilea lea saumu mpaka nisikie Allahu Akbar, adhana al-maghrib tayari. Sasa ndio naondoka huko. Qur'ani zero, tena zero iliyo upande wa kushoto ambayo haina kazi, sifru ala al-yamin, sifuri ikiwa upande wa kushoto ni nothing, bora iwe upande wa kulia inaweza ikawa 1 na 0 10, ayakiwa mawili 100 na kuendelea, lakini ikiwa upande wa kushoto hiyo hakuna thamani. Qur'ani yako ikoje? Muislamu, msikilize Allah anasemaje: innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Awsafu almu'minina alhaqiqiyin, waliokuwa waumini wa kweli. Allah anasema ni wale ambao akitajwa Allah khafat qulubuhum, nyoyo zao zinaanza kupata hofu, katajwa nani? Lakini pia zikisomwa aya za Qur'an unaona imani inazidi kupanda na furaha, turafrifu ala wujuhihim wa qulubihim, kwa sababu Qur'ani ni kitu ambacho hakuna mithali yake katika maneno, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wenzetu walioshughulika sana na Qur'an enzi hizo za Mtume Muhammad, kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Ubay ibn Ka'b. Ubay ambaye alikuwa ni mwingi katika kuisoma Qur'ani mpaka ikatoka salamu kutoka kwa Allah inamwambia mtume wake, nenda kamsomea Ubay ibn Ka'b suratu min al-Qur'an, kamsomee Qur'an. Lam yakuni alladhina kafaru. Mtume akaja Khutan wa idatin mutmainna, mpaka kwa Ubay ibn Ka'b. Anamwambia Ubay, ya Ubay, inna Allaha amarani an aqraa alayka lam yakuni alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu amenituma. Yani zinakuja salamu special. Salamu zinatoka kwa nani? Walillahi almathalu al'a. Let's say kwamba zimekuja salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais kutoka Ikulu, kamsalimie mwenyekiti au kamsalimie fulani akakutaja kwa jina, ina maana Ikulu inanijua. Salamu zinatoka nyumba kubwa, na pengine utatangaza kwenye social media au unapiga picha naye au unafanya kitu chochote kikubwa, kwa sababu unaona kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Angalia, salamu hizi hazitoki Ikulu, zinatoka kwa Rafiu samai bila amad, zinatoka kwa khaliqul bashariya, zinatoka kwa khaliqul insan wal jan wama fil ardi jami'an, zinatoka kwake. Anamwambia msomee Ubay. Ubay alipata kuwa shock baada ya kusikia kwamba Mtume katumwa kumsomea yeye Qur'an. Sikiliza swali alilouliza, anasema wasamani lak. Ubay anamuuliza Mtume, wasamani lak, yani Allah kanitaja kwako, yani kana kwamba Allah ananijua. Kwa nini Allah sikujue? Allah anatujua sote, lakini zije salamu special kwangu, wasamani lak, yani Allah kanitaja. Mtume akamwambia wasamak, ndiyo kakutaja. Fabaka Ubay, Ubay akaanza kilio. Na kwa nini asilie? Hii Qur'ani haijapatapo kumtupa mtu yoyote. Hii Qur'ani ni kubwa, hii Qur'ani ni tukufu, hii Qur'ani ndio Uislamu. Lakini Waislamu wako mbali na Qur'ani yao. Kama tutaanza kuulizana hapa ni wangapi wanaoisoma Qur'ani vizuri, tara alajaib. Kama utamwambia mtu hebu swali usikie Qur'ani yake, tara alajaib. Lakini kwa nini na wakati we unao nguvu, unazo, uko hai, kwa nini usijifundishe Qur'an? Huna wakati wewe wa kusoma Qur'an? Una wakati wa English course, una wakati wa French, una wakati wa kozi nyingine za kompyuta, una wakati wa dunia, huna wakati wa kusoma maneno ya Allah. Jitathmini Muislamu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe, jipige tathmini mwenyewe, hususan katika kumi hizi za mwanzo katika mwezi mtukufu wa Qur'an, wa siyam wa Ramadhan, kuhusu Qur'ani yetu namna gani tupo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yeye pia kuna kipindi alimfuata Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, iqra alayya alquran, nisomee Quran. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzil, yani nikusomee ewe Mtume wakati imeshushwa juu yako, yani kama wewe ndo wakunisomea mimi kwa sababu umeshushiwa wewe. Mtume akamwambia, inni ashtahi an asma'ahu min ghairi, mimi huwa napenda kuisikia kutoka kwa mtu mwingine, napenda nisikie mwingine akiisoma. Tena nimekuja kwako, inaonyesha napenda ikisomwa na Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anasema faqara'tu alayhi an-nisa, yani nikamsomea suratu an-nisa, hatta idha balaghtu qawlahu ta'ala fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida fanadhartu ilayhi faidha aynahu tadhrifan, ay nadhartu ila aynayhi faidha tadhrufan, mpaka nikafika aya hiyo, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Itakuwaje siku hiyo tukiuleta kila umma na shahidi wake na tukauleta ummati Muhammad na shahidi wao ni Muhammad, itakuwaje siku hiyo? Wa huwa alladhi rafa'a at-taqrira ila Allah faqala rabbi Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Rabbi, Mola wangu, watu wangu wameihama Qur'an. Itakuwaje siku hiyo tutakapokwenda na mtume yuko mbele yetu ndo shahidi, itakuwaje? Maneno haya Abdullah ibn Mas'ud anasema nilipofika hapo akaniambia kuf, yani inatosha, simama hapo hapo. Anasema nikimtizama mtume macho yanamimina machozi, analia bwana mtume kwa ujumbe aliofikisha. Hiyo ndiyo Qur'ani na watu wake. Wenzetu walikuwa wakisoma mpaka wanaifanya kwamba ni sehemu katika maisha yao. Mmoja katika ulama anaeleza kisa maalum cha mwanamke aliyelakibiwa akaambiwa almar'atu allati kanat la tatakallamu illa bilquran. Huyu mwanamke alikuwa hasemi isipokuwa Qur'an, yani maneno yake ni Qur'an. Alivyoipa umuhimu Qur'ani, atakachokizungumza ni Qur'an. Juzi hapa tulimzungumza Abul Atahiya, ni mmoja katika washairi katika Bani Abbas. Maneno ya hikma mengi yanatoka kwake. Ndio mwenye kusema tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabasi. Anasema unataka kufaulu lakini hufuati miiko, qualification za kufaulu huzikamati, vigezo. Unataka kufaulu lakini vigezo unavitupa, masharti unayaondoa. Tarju najata walam tasluk masalikaha, wala hufuati njia za kufaulu. Inna safinata la tajri ala yabasin, inna safinata la tajri ala alyabas. Anasema meli haipiti nchi kavu. Hivyo ndo vigezo na qualification. Meli siku zote inakwenda huko baharini. Sasa ukitaka kwenda pahala lazima ufuate masharti yake. Pepo ina masharti yake, ina vigezo vyake. Kufaulu kuna vigezo vyake. Sasa huyu Abul Atahiya kila alichokuwa kikisema ilikuwa hata maneno ya kawaida ni mashairi, ina vina maneno yake, maneno tu yake. Sasa huyu bibi alikuwa kisha analolisema ni Qur'an. Akamjaribu huyu bwana, akaenda akamwambia assalamu alaikum, akasema salamun qawlan min rabbir rahim. Akamwambia masmuki, akamwambia wadhkur fil kitabi Maryam, kama ismu abiki, inna arsalna nuhan ila qaumih, madha turidin, akamwambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila hal tarkabina naqati wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Yani kila anachomwambia inamjibu kwa aya za Qur'an zinazotoa ujumbe na indication ya jawabu la suala lake. Hal turidina ta'aman inni nadhartu lirrahmani sawma alaki auladun wadhkur fil kitabi Musa wadhkur fil kitabi Ibrahim ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Paka watoto wake akiulizwa majina yao anatoa aya, hao ndo watoto wangu. Una watoto wa kike wa kiume tu, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Yani maneno yake, na yeye alikuwa anafanya makusudi kila swali aone atakwama wapi. Sasa alipotaka kumtuma mtoto wake iftari, akamwambia ib'athu ahadakum biwariqikum, ib'athu ahadakum biwariqikum hadha ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Aya za Qur'an, biwariqikum hadhihi, waambie watoto yani chukueni hii pesa zenu hizi mkanunue kitu huko marikiti, mlete chakula. Mpaka ilivyokuwa wakati wa usiku, anasema nikamuona baada ya iftari amebadilika, hayuko sawa. Nikamuuliza, ya amatallahi ma sha'nuki, una nini? Akanambia wajaa sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu ta'ib. Akafa, mauti yamekuja, akaondoka. Sema lamma matat raaituha fil manam, alipokufa nikamuona usingizini, nikamuota.
Faqultu laha ya amata Allahi ma sanaa biki rabbuk, Mola wako amekupokeaje huko? Faqalat innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir. Hizi aya zote zinatoka kutoka kwake, zina ujumbe na majibu ya maswali. Kwa nini imetoa kisa hii? Kwa sababu inaonyesha wazi mtu alivyojitoa ikawa maisha yake ni Qur'an. Challenge hii inarudi kwetu katika mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Sisi tumefanya nini na Qur'an? Waislamu waliosifiwa ndani ya Qur'ani wamefanya nini na Qur'ani yao? Hii Qur'ani inamaanisha nini katika maisha yako wewe, mwanao, wazazi wako na lifestyle yako? Qur'ani iko wapi? Tujipekue sana katika Qur'ani yetu. Lakini kinachosikitisha na ninachokisikia mimi ambacho kinaniumiza moyo ni mitihani ya dini kwa watoto wetu wa Kiislamu. Kuna kipindi cha kati hapo nyuma nimeona clip moja ya mwalimu Mkristo akilalamika juu ya skuli fulani huko ambayo wengi wao asilimia kubwa ni Waislamu, akilalamika kuwalalamikia wazee wa Kiislamu kwamba hawashughuliki kwa sababu skuli yake watoto wake ni Waislamu, lakini skuli shule inayo somo linaloongoza kwa kufeli ni somo la dini. Mama mwalimu yule anatuhurumia, anahurumia na watoto wetu. Inanikumbusha hii, kuna kipindi nilikisoma kijitabu kidogo kinaitwa Rihlatu Khairin fi Qarati Afriqiya. Bwana mmoja alikuja kutembelea Afrika, akafika nchi fulani na machafuko kweli kweli, vita. Akaomba kwenda kuwatembelea Waislamu katika kijiji fulani, serikali ikamkataza, ikamwambia we ni mgeni na huko ndo chimbuko wa sala haya machafuko. Akamwambia naomba niende hivyo hivyo, responsibility nabeba mwenyewe. Akamwambia hapana, wewe ni mgeni wetu na ukija hapa sisi ndo responsibility, huwezi kwenda huko. Akamwambia nitakwenda. Akamwambia basi kama unasisitiza. Wakampa lori zima la security, bwana mpelekeni. Wakati anatembelea vile vijiji kuwaona Waislamu, akagonga mlango katika kibanda fulani, akatoka mwanamke wa kizungu missionary. Mimi naambiwa huku kuna fujo, na lipo kweli, kuna zogo, hakuna usalama, na kweli. Lakini namkuta huyu mwanamke yupo. Akamuuliza mama, unafanya nini huku katika pahala palipokuwa na hatari, kilichokuleta? Akamwambia nimekuja huku na uhubiri neno la Bwana. Neno la Bwana limenileta huku. Neno la Bwana halikumfanya akaogopa machafuko. Anakunywa maji ya matope kama waliokuwa vijijini kule. Ana struggle kuumwa na mbu kule. Ana struggle kuishi katika ukavu wa maisha kule, alimradi aeneze neno la Bwana. Mnafahamu nikisema hivyo? Yule bwana akaandika katika kile kitabu chake, yajibu ala duati almuslimin an yaqtadu bimra'atin masihiyya gharbiyya. Anasema inawapasa maduati wa Kiislamu waige kutoka kwa mwanamke wa kimagharibi. Mimi nikashtuka, ilikuwa ndo heading, ndo anwani ya ile ukurasa alioandika. Heading yake inasema maduati wa Kiislamu muigeni mwanamke wa kimagharibi. Mimi nikashtuka, tunamuigaje mwanamke wa kimagharibi wakati sisi kudwa yetu ni Mtume Muhammad? Alafu nikasoma alichokuwa nakikusudia hiki. Ni wangapi katika sisi duati wa Kiislamu tunakwenda huko vijijini? Kazi yetu ni kukaa huko mijini tu, na kazi yetu kubwa sio kutangaza dini, ni kutafuta followers katika Facebook kwa kuwaradi watu na kuwatukana wengine, ili upate wafuasi wengi katika Instagram au katika chochote katika mawaqi ya tawasul. Tukana, radi, jifanye unajua sana kuliko wengine. Dini inateketea, Waislamu wanateketea. Hata suratul Al-Fatiha ya kusalia watu hawajui. Yajibu ala duat An yaktadu bihadhihi algharbiya. Kwa nini? Kwa sababu kaacha kila kitu kwa ajili ya neno la Bwana, na sisi tuache kila kitu kwa ajili ya neno la Allah. Ndugu zangu, tujipimeni. Yule mama mwalimu anatoa kilio kwa wazazi wa Kiislamu namna walivyoiacha na kuitupa dini yao, kwa sababu msaada mkubwa ni wale wazazi nyumbani kwa watoto wao. Sasa fanya wewe analysis kuhusu dini, masomo yake katika mashule kuanzia huku chini mpaka huko juu, tara alajab alajaib. Turudi kwa Allah,